Baadhi ya wasanii wanaipambania Young Africans, lakini inapofika kwenye matamasha wanakuwa hawapati hizo nafasi, lakini wanakuja uwanjani na vitu kama hivyo. Wewe mnaangalia nini kuwaita wasanii katika matamasha ya Young Africans?
Swali zuri sana ndugu yangu, na niliweke wazi kabisa. Tamasha la wiki ya wananchi kwa msanii unakuja kwa kazi yako kwanza, afu ushabiki unakuwa namba mbili. Factor namba moja ni kazi yako. Tunaalika watu wengi pale. Sasa hivi kwa standard tamasha yetu tamasha kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua kila msanii. Tunachukua wasanii ambao current wana kazi bora sokoni. Kwa hiyo niwaambie wasanii ambao ni mashabiki wa Young Africans wafanye kazi zaidi, watoe hit kali zaidi ambazo watu wakilipa. Unaona sisi kiingilio chini 10,000 sasa hizi. Kiingilio cha juu ni shilingi 500,000 ambazo tayari zimeshamalizika. Huyu mtu akilipa 500,000 yake anakuja kuenjoy nini kwenye upande wa entertainment? Kwa hiyo sio kuhusu ushabiki wako na Yanga, ni kuhusu kazi yako na jukwaa ambayo tutakupatia. Kwa hiyo standard ambayo tunaiset sasa hivi ni waombe tu wasanii wa Young Africans watoe ngoma, wafanye mziki mzuri, watapata hiyo nafasi. Kama unavyoona sasa hivi 90% ya wasanii wa Bongo Flava, 90% ni mashabiki wa Young Africa. Kwa hiyo wale ambao wamefanya vizuri hivi karibuni watapewa jukwaa waweze kuperform. Na tutengeneze iwe culture, yani wasanii wote waone kuna hamu ya mimi kwenda kuperform kwenye jukwaa la wiki ya wananchi. Kwa hiyo tengeneze hiyo demand, mtu afanye kazi kwa bidii aone natakiwa nikaperform kwenye jukwaa la wiki ya wananchi.
Kuna watu ambao labda anasema bwana, mimi nitakuja tu hata msiponipa chochote tu, lakini
Sasa tutaka tuvuke kwenye hizo level. Hizo level nataka tuzitoke. Tutengeneze standard, tutengeneze hadhi ya tamasha letu.
Okay.
Mtu akipigiwa simu unakuja kuperform kwenye wiki ya wananchi, ni kama anaambiwa unakwenda kuperform kwenye World Cup. Yaani ajisikie hiyo feelings. Kwa hiyo tunataka tutengeneze, maana safari hii tumepunguza idadi ya wasanii. Tumefanya research ya kutosha, tengeneze hiyo hali mtu aone yes, natakiwa ni pambane niwe msanii bora niweze kuperform kwenye jukwaa la wiki ya wananchi.
Tumeona hivi karibuni kumekuwa na upepo mkubwa, wasanii wengi wamehamia Young Africans. Sasa kuna imagination ambayo watu wanaipata kuelekea wiki ya mwana kilele, maana yake siku ya kilele. Ni kweli kuna hiyo mafuriko kwamba tutamuona pale kama ni Harmonize, tutamuona Diamond, tutamuona Rayvanny wote?
Kaka, top artist wote ambao ni mashabiki wa Young Africans, top artist wote wataperform kwenye kilele ya wiki ya wananchi.
Okay. Pia ukiachana na hiyo kuna nyimbo ambazo wasanii wanaombwa au ni mapenzi yao kwa Young Africans?
Mapenzi yao tu, huwezi kuamini, mapenzi yao tu. Yaani mimi toka nimeingia, pengine huko nyuma nilikuwa nafanya, lakini kwa hapo toka nimeingia kwa nilichokiona maana yake kina reflect hata huko nyuma. Sijaona msanii akiombwa. Wasanii huwa wanatoa hit alafu wanawasiliana na viongozi. Mfano kama mimi napokea sana simu nyingi za wasanii, bwana nyimbo yangu mnaitumia kwenye labda zile reels, mnaitumia nyimbo yangu. Kwa maana yake wanaenda wenyewe studio wanatoa ngoma kali alafu wanatupatia sisi. Kwa sisi tunazipromote, maana tunaona tuna post wasanii tofauti tofauti, kina 4B, kina nani, tunawapandisha waweze kupata thamani yao ya kuimbia klabu yao.
Toka umekuwa msemaji nje ya maisha ya mpira, kitu gani unakimisi sana, yani kina muda wake haupati zaidi?
Naam, vitu vyote viko pale pale. Mpira wetu haujakuwa na uadui. Kwa hiyo marafiki zangu wale wa Simba nipo nao kama kawaida. Sana sana nimeongeza tu connection yangu imekuwa kubwa, nimeongeza fan base kubwa, marafiki ni wengi ambao niko nao. Kitu ambacho tunajivunia nacho sana. Lakini kwa maana kilichopungua hapana.
Hapana. Kwa upande wa wasanii wa kike ni msanii gani ambaye Ali wao anapenda kuzungumza naye? Story tu za hapa na pale pia.
Wasanii wa kike wa muziki?
Wa muziki.
Bad luck mimi sina msanii wa kike wa muziki ambaye nawasiliana naye. Sina. Yaani wote ni watu ambao mimi nawashabikia tu, wala sio kama ni marafiki zangu.
Unashabikia. Okay.
Ni wamseme tu nawashabikia. Mtu kama Nandy ni mtu ambaye namshabikia, sipata fursa hata kwa kukutana naye.
Unajua kutana na Nandy?
Sijawahi kukutana naye. Zuchu ni mtu namshabikia, sijakutana naye. Maua Sama, hata mtoto wa Nandy ametolewa juzi hapa.
Yeah.
Yami ni mtu ambaye namkubali kazi zake. Mimi sijawahi kukutana nao. Kwa mimi ni shabiki hapo kwa washabiki wengine ambao nafuatilia tu kazi zao.
Okay. Mtu anapoondoka nje ya Yanga, we kama msemaji, katika maisha mengine tunawasiliana au inakuwa mawasiliano yanapungua?